Okay, among of the big story ambapo kwenye social media hapa nchini Tanzania ni miongoni mwa story ambayo imeweza kuteki vile vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na story ya Harmonize pamoja na meneja wa Diamond Salama SK. Tunafahamu ya kwamba weekend hii Salama SK alikuwa akisherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, yani birthday yake, na tunafahamu kulikuwa na mastaa kibao, umenielewa bwana. Pale kulikuwepo na Juma Jux ambapo aliweza kumsupport Salama SK kwa kuweza kuperform nyimbo kadhaa pale, lakini pia issue kubwa ni kuonekana kwa Harmonize. Sasa kuonekana kwa Harmonize pamependezesha ile issue kwa sababu gani? Harmonize bwana alienda pale na pesa mingi sana, hivi vile vibunda, umeelewa, achana zile pesa madafu. Harmonize alienda na pesa mingi sana na kuanza kumtunza meneja wa Diamond Sallam SK. Alianza kumaliza cha kwanza, cha pili, umeelewa? Hizo ni picha ambazo unazoziona zinaonyesha highlight za matukio hayo. Umeelewa bwana kwamba Harmonize alikuwa akimtunza meneja wa Diamond. Hapa tunamzungumzia Sallam SK, na ilisikika sauti ya Mwijaku akiwa akisupport, akihype lile jambo. Sinaelewa, ni kitu cha kawaida tu kwa Mwijaku, tushamzoea, anaishi ndio maisha yake. Sasa nimejaribu kutembelea kwenye upande wa comment, nika round up kutafuta chochote. Kwenye upande wa comment watu wengi bwana wameonekana kutopendezwa na ile issue. Wabongo si unajua bwana, ukionyesha dharau ya pesa wanaona kama hawatendei fair hivi, you know, si unajua eh? Sasa bwana issue kwenye comment wanasema kwamba Harmonize is not good man, sinaelewa. Yani watu wengi sana, comment nyingi sana wameonekana kutopendezwa bwana, sinaelewa na ile situation. Sijajua hivi kibongobongo inaruhusiwa kwa watu, tunasheria kwamba kutunza pesa kwa design ile ya kurusha. Sijajua kibongobongo kama tunaruhusiwa kutunza pesa vile kwa kumwaga vile, sijaelewa. Of course tumezoea bongo bongo hata kwenye video mara nyingi, hata kwenye sini za kutupa tupa hela tunatumia pesa zingine, kimfano dola, umenyelewa bwana, euro, umenyelewa. Sijawahi ona kwamba kuna pesa za Kitanzania zinarushwa kama vile. Of course ndio kitu ambacho Watanzania wanachokilalamikia. Okay, kwa zetu nchini Nigeria, turudi miaka ya nyuma kadhaa, kuna msanii aliwahi kumtunza, umeelewa, mshikaji wake kwenye masuala ya birthday, umeelewa, zile ni pesa naira za Kiniger. Kama hivyo situation ambayo inafanana kabisa na Harmonize. Serikali iliweza kumchukulia hatua za kiserikali, umeelewa bwana, na akapatiwa mashtaka. So na mimi ninavyojua kibongobongo huku pesa iheshimiwe, umeelewa? Pesa inaheshimiwa sana. So ni kitu ambacho Watanzania wengi kwenye comment walienda kukigusia. So ni kitu kizuri, unaonyesha kwamba unacho. Ukipata kionyesho, kwa sababu wakati unakitafuta kuwepo, hujui ulipitia sogadi paka unapata hizo pesa. So kwangu mimi ni good thing kwa Harmonize alichokifanya kuweza kumtunza pesa. Umeona bwana Sallam SK, lakini kitu sichokipenda ni the style yake ya utunzaji, kwa sababu hii ni family ya kwenye mziki wote hawa. Harmonize ni msanii, Sallam SK ni meneja, umeelewa bwana, wote wanafanya the same, umeona, wanafanya kazi moja ambazo zinafanana. So watu wengi kwenye upande wa comments wameonekana kwamba kutofurahishwa na hii situation wakati Harmonize anamwaga zile pesa kumtunza meneja wa Diamond Sallam SK. Of course, wewe pia unaweza kuweka comment yako hapo chini kwenye session ya comment kuhusiana na hichi ambacho Harmonize ameweza kukifanya na hichi ambacho wadau kwenye upande wa comment wanachokidai kwamba kama hawajaenjoy, kama Harmonize hajatendea haki hivi, si unajua eh? Yeah, weka comment yako. Mimi naitwa Mswati Msafi na hapa ni Round Up with Fim Online. Shout za kutosha zende kwa JoX ambaye yupo behind the camera na nishoot mimi hapa Mswati na shine kama hivi, si ndio? Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online. Until next time, bye bye.